Shetani hangeruhusu hata upatikane katika maombi haya. Shetani hangeruhusu utoke katika hicho kisima. Shetani hangekuruhusu wala hangekubali. Rabatekalamashandelebosa. Hangekubali, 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 hangekubali. Lakini Mungu Yesu akatengeneza majira kwa ajili yako. The Lord created a season for you. In the pool amidst the challenges, He was able to create a season favorable for us, favorable for you, favorable for us. And we are gathering to bless the Lord for the season that He has created in our lives. Kwa majira mapya ambayo ameyatenda kwa ajili ya maisha yetu, kwa mwanzo mpya ambao ametupatia. Lakaleba shateleba yandelelebosa. Maana hatutembei tena katika msimu wa kale, hatutembei tena wapendwa katika majira ya kale, hatutembei tena wala hatufanyi kazi yake tena. In the past season, the Lord himself has been able to create a new season for us, and that is why we are here today. That is why we are gathering tonight as a church to lift the name of the Lord on high, to glorify the Lord, to magnify the Lord. He has overturned tables. Ayalabazekete, reketere makandereboshata, maseketere makanderebosa.
Neno lake lamazakadesha talamakandaraboza rekamayandarababoshetelebabozaya basikaterereboриmakanda maseketerereboria mazikitiririboshateleleboyanda baseketerereboриmakanda handererereboshata leketerereboриmakanda masakatererebosaya haya ya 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 yeketererebozikitirimakanda. Majira mapya yametufikia wapendwa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 3, jamaa mmoja akaketi katika lango la hekalu kwa muda ambao hata Biblia haijautaja, akiwa anategemea misaada, akiwa anategemea kusaidiwa na watu. Oh my goodness, ulemavu ni kitu kibaya, lakini Mungu wetu ni wa ajabu kwa kuweza kutuondolea ulemavu. Oh, kutegemea wanadamu angalau akapata chakula, kutegemea wanadamu angalau akapata kopo la maji. Ilikuwa desturi yake, lakini majira fulani yalipofika, majira ya ukombozi yalipofika, majira ya uponyaji yalipofika, mambo yalibadilika katika maisha ya huyu jamaa. Na hivi ndivyo Bwana anasema, haya majira yamefika kwa ajili ya maisha yetu, haya majira yamefika kwa ajili ya kanisa hili, ya kwamba si kuketi kwenye lango. We shall no longer stay at the door. Hatuketi tena kwenye lango, hatuketi tena kwenye lango. Alekadamazekete. Haijalishi how beautiful the gate might look, but the message of the Lord is, we are no longer residents of the gate, but we are getting right inside, right inside. We are stepping right inside. The Bible says, when the hour came, when the hour of prayer came, and he met with the man of God, and he was able to receive his healing. He was able to receive his healing. Things changed, environment changed, the atmosphere changed. He moved out of ordinary, and everybody was amazed when he walked right into the temple and began praising his God. I declare upon your life, you were seated on that gate for quite some time, but because you came for his prayers in the hour of prayer, you never relented. In the name of Jesus, your season of celebration has come, and we are receiving it by faith. The season of celebration, the season of celebration, majira ya kusherekea. Akaondoka katika majira ya kujihurumia, maana kwenye lango aliketi akijihurumia, akiwa anategemea watu, akiwa anategemea misaada, na ambao wengine walimwonyesha madharau. Kuna watu wamekuonyesha madharau wakati umeenda kujaribu kutafuta msaada kutoka kwao, lakini Bwana asema majira yako ya kuinuka na kusherekea yamefika, kwa sababu umepatikana, umepatikana katika masaa haya, masaa haya ya maombi, ukapatikana. Majira yako ya kusherekea, majira yako ya kusimama na kutembea na kuingia hekaluni na kutangaza ukuu wa Bwana Level beyond the limit that we have been for quite some time. Shalamakanderebazikitiriboshaya. In the name of Jesus Christ. Kuna viwango hatujakuwa tunaweza kufika, iwe ni viwango vya maombi, kuna level ambayo tutakuwa tunaweza kufika. Ninasikia sauti ya Bwana ikinena pamoja nasi jioni ya leo ya kwamba Mungu ameweza kuvunja kila vizingiti na pingamizi. Sasa hivi tunaweza kufika, sasa hivi tunafika, tunaanza kuchukua hatua katika mkondo ulio tofauti, maana Mungu ameachilia uwezo tofauti. Kanisa hili halitasalia jinsi lilivyo. Kama kanisa, kuna viwango Mungu anatupeleka. Kuna mahali tulifika tukafikiri tumefika. Kuna mambo tumeona tukafikiria tumeona Mungu ametenda, lakini Mungu anasema huo umekuwa mwanzo tu, ako karibu kutushangaza zaidi. He is just about to surprise us more. Oh my goodness, oh my goodness. I don't know if somebody is ready for God's surprise, but I can hear the voice of the Lord that he is just about to surprise someone. Ako tayari kukushangaza katika maisha yako. Kuna kitendo Mungu anaenda kukutenda mpendwa, utabaki umeshangaa, utabaki ukijiuliza, utabaki ukiuliza, hata wewe mwenyewe hautaelewa, lakini kuna kitendo Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Wengi watauliza kama vile walivyouliza huyu jamaa, ni nini imekutendekea? Maana tumekuzoea, haujakuwa unaweza kuingia kwenye ibada. Oh my goodness. Hata wengine wetu ulemavu ulikuwa umetushika kiwango ya kwamba hatungeweza hata kuweza kuingia katika ibada na Mungu wetu. Na ninaposema ibada, sio kuingia katika hekalu, lakini kukuwa tuna wakati na Mungu wako. Imekuwa ni changamoto, imekuwa ni mzigo mkubwa. Haungeweza kupata breakthrough hata katika kumsifu Mungu kwa sababu ya ulemavu na changamoto ambayo ulikuwa nayo, kama vile huyu jamaa kiwete alivyokuwa pale langoni, hangeweza kumsifu Mungu, angeweza kuinuka. Lakini ile siku ilipofika, kama vile imefika kwa ajili ya maisha yako,